Upanzi wa miti inayopendekezwa shambani ni mojawapo ya mbinu bora za kilimo zinazopigiwa debe na wataalamu wa kilimo. Je, miti ipi ndio bora na ina manufaa yepi kwa shamba la mkulima? Kutaka kufahamu haya, tulifululiza moja kwa moja hadi kijiji Nabeki, kata ndogo ya Kamasielo, wadi ya Mayeni katika kaunti ya Bungoma, kujionea anayofanya mkulima Ramadhan Abdalla Wanyonyi. Kwanza tunataka kujua kilichomsukuma kuanza kujihusisha na upanzi wa miti kwa pamoja na mimea shambani almaarufu agroforestry.
Ile kitu kilinisukuma, niliona shamba haikuwa na mazao mzuri juu wakati wa miti mbao.
Unapanda miti aina gani?
Tunapanda Cluveria, Sesbania, Syzygium, Croton megalocarpus na hii Croton megalostegus.
Je, miti hii ina umuhimu upi kwa shamba la mkulima na kwa kilimo kwa jumla?
Umuhimu wa hizo miti ni kwamba ni rafiki wa udongo na pia ni chakula kwa wanyama. Haswa sana kama Sesbania inaboresha udongo na kuongeza madini ndani ya udongo. Furthermore, ukiikata unaongeza na Plicaria na Desmodium na Napier grass, una feeding ng'ombe wako, haswa ng'ombe wa maziwa. Akila hizo majani yenye umetoa kwa Sesbania na Kaliandro ukichanganya, ng'ombe wa maziwa ana increase maziwa. Kuongezea na hapo tuna Kluviria. Uzuri wa Kluviria kwa shamba, hiyo haidhuru shamba, haiharibu shamba. Matawi yake pia yakimwakika huwa tunaitengeneza mbolea tunarudisha kwa shamba. Ndani ya Kluviria vile iko kwa shamba, ukipanda vyakula sio kama miti mbao, inaendelea pamoja na vyakula. Kwa manufaa ya shamba langu ni kwamba inaongeza rutuba, inazuia mmomonyoko ya udongo, windbreaker, upepe ikija haifumi sana sana. Unapata kama wakati wa kiangazi upepo ukivuma, mambo ya kupomoa nyumba sio sana. Napata upepe ikija inashika kwa miti na inakwama.
Tunapomuuliza ikiwa mavuno yake yameimarika tangu aanze kujihusisha na upanzi wa miti inayopendekezwa shambani, Ramadhan anatabasamu na kisha kusema,
Hapo nyuma nilikuwa napata chakula kidogo sana ambapo hakingeweza kuniwezesha nifikie mzimo mwingine. Kwa almost kunia 5, 3 kulingana na hali vile ilikuwa. But vile nimeanza kufanya kilimo mseto pamoja na agroforest, mwaka huu peke yake nimepata 17 bags. Kuanzia tu tangu nipata hayo mafunzo nisingatie mambo na compost, mambo na agroforest and whatever, nimeona yield imepanda juu. So whereby mafuno yangu ya mahindi na vitu zingine imeongezeka mara 3.
kando na manufaa katika kilimo, mkulima Ramadhan anasema kuwa miti imemwongezea mapato. Kivipi lakini?
Umuhimu wa miti za agroforest haswa upande wa Sesbania, vile nilisema ni chakula kwa ng'ombe na ni kuni, kuliko kwenda mama kwenda sokoni saa yote kununua kuni. Sesbania inakuwa kwa haraka na upande wa kuni inatoa hapo faida. Hizi kama Kluviria, nowadays mbao imekuwa ni shida. Sasa unapata kama imekomaa mzuri, unauza, unakata mbao, unajengea. Zingine kama zimekomaa mzuri pia huwa nakata nikipeleka shuleni kulipa school fees. Sasa ni income generating activity kwa shamba langu mimi binafsi. Na wale wengine wenye wako nje mbali from na mimi hapa binafsi pia wasingatie kwamba kupanda tu miti sio kwa sababu ya kurembesha shamba ama nini. Miti ina manufaa, kuni, mbao, kujenga, sababu kujenga bado kunaendelea.
Mkulima anastahili kuzingatia masuala yepi kabla ya kuanza kujihusisha na agroforestry?
Ile kitu mkulima anafaa kuzingatia kwanza ni aelewe ni variety gani ama mbegu gani yenye nitakana nipande kwa shamba na ikuwe friendly kwa shamba. Sio tu kuangukia unapita sokoni unapata mtu anauza eucalyptus na unanua unaenda kupanda. Kitu ingine, farm planning ya shamba lako. Mpaka ukuwe na farm plan iliyo mzuri ndio utaona hizi vitu za agroforest trees zinaingia kwa shamba kulingana na your farm planning.
Anasema anashirikiana na familia yake katika shughuli zake za kilimo, huku akitoa wito kwa wanaume kujitosa katika kilimo ili kuimarisha mapato yao.
Wasingatie kilimo ya agroforest, sababu unapata most of wanaume ni kwenda kusunguka tu kujihusisha na mambo yenye hayana faida. Lakini kwangu vile nilishikilia na nikaamua kazi yangu na source of income, kwa sababu siko kwa payslip, kazi yangu ni shamba. Sasa naona hii shamba yangu imenisukuma. So far venye nasema hivi, my firstborn amefanya form 4, ako college, anasomea mambo na building and construction diploma. Second ako form 4, third ndio hiyo form 2, wengine bado ako primary. Sasa nafurahia hiki kilimo kwa sababu inaniinua. Sikosi chakula, sikosi hela mfukoni, miti sinunui vile wengine wananunua.
Sasa wito tu ni wanaume tujikaze, tujikwamue na tushikilie kazi na mikono yako, yani uchitolee, na ukishika kazi upende kazi kama ya utangazaji vile wewe umependa kazi yako, nami napenda kazi ya shamba yangu, kwa sababu ndio baba ndio mama.
Kwa mkulima ambaye bado hajakumbatia upanzi wa miti shambani, unamwambiaje?
Agroforest yenyewe ni kitu ya maana. Kwanza inaboresha shamba, pili manufaa yake ni ndani ya shamba. Manufaa ifuatayo ni wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu miti ya agroforest inaongeza rutuba vile nilisema awali, tunapata dawa kwenyewe. Wakati wa flowering ukiwa na mizinga yako nyuki, tena asali tunapata kwenyewe. Sasa kilimo cha agroforest kina umanufaa mwingi sana ikikizingatiwa kulingana na maagizo na mafunzo vile inatakikana.
Bila shaka Ramadhan ni miongoni mwa wakulima ambao washaanza kunufaika na kujitosa kwao katika upanzi wa miti inayopendekezwa shambani, akifurahia matunda ya aina hiyo ya kilimo. Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.